Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wahibrania 13 mstari wa 15. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungamayo jina lake. This word here encourages us to always give praises to God, because God ana deserve praises zetu. God ana deserve maabudu yetu, sifa zetu. That's why when you read in Hebrews 13:15, through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of our lips that confess his name. That's why we are here to give praises to God. That's why we are here to exalt Jesus, because that was the mandate that we were given by God, to always worship him, to always glorify him. In Jesus' name. May you, God, receive all the glory as we worship you, O God. Pokea maabudu haya Bwana, katika jina la Yesu. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, yataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, yataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, yataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, yataka nikujue, mimi nataka nikujue, nikufahamu zaidi, nafsi yangu yatamani, yataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, yataka nikujue. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu Unajibu maombi. Kwa mambo yote tumekuomba Mfalme, unajibu maombi Jehova. Mambo mengi tumekuwa tukikuabudu, tukikuomba, tukilihimidi jina lako, na kwa kweli umetujibu Bwana, kwa kweli umetujibu.